Beach alafu haina vibe. Nimetoka Kojani mpaka huku kufuata vibe. Oho, wow. Nitaipa vibe na boombox kutoka Skywood. Follow me. Ng'ombe we Malu, afadhali nimekuona, najua leo nitapona. Weganda umo umo unaipatia miuno. Ai mama jamani, nasikia raha unavyokatika mwenzako chaji na jaa. We nasikia raha jamani, raha we nasikia raha wauni raha.
Bana vipi?
Safi tu mzee wangu.
Mambo yanaendaje? Mbona robo tu hapa vipi? Mpango wako wa kazi, maana naona kila ndevu zikiota unanyoa tu. Umekuwa polisi sasa hivi?
Hapana mzee wangu. Mimi nimepata kazi.
Kazi gani umepata?
Nimepata kazi bandarini.
Bandarini? Bandarini utafanya kazi wakati bandarini wana DBO pale wanafanya kazi za mashine kila siku, mitambo inanyanyua container kama nani? Wewe unafanya kazi gani pale?
Baba bwana. Pale sikuna maskaveta ananyanyua nani ile makontena yale. Sasa pale unafikia na bonyeza mitambo ni nani kama sio sisi?
Watu wewe OP wewe umesomea wapi?
Sasa mzee mimi nilipiga hadi 4.
Okay. Basi sawa, ni jambo zuri. Kama utakuwa umepata kazi bandarini pambana. Usione kibanda hiki na wewe ukategemea uendelee kutupishana humu ndani mimi na wewe. Na wewe sasa pambana, ni jambo la heri na wewe upate maisha yako. Mungu akujalie sana. Jambo zuri sana.
Haina shida, haina shida. Kwa manyanyaso ambayo nimepitia na shida na masimango ya baba yangu nyumbani na mtu wangu wa karibu, mimi naomba tu Mwenyezi Mungu anisamehe kwa hichi ambacho naenda kukifanya. Najua Mungu wangu baba hapendi, serikali haipendi, pia jamii haipendi, ila nakuomba tu Mwenyezi Mungu unijalie kwa hili. Ni njaa tu babangu, maana njaa haimpendezi mtu kama Suti.
Safi. Labda tungefahamiana kidogo.
Mimi naitwa Fatuma au unaweza ukaniita Black Beauty.
Black Beauty, umeshawahi kufanya kazi za mabaa?
Mbona nimefanya. Kuna mgodi unaitwa mgodi wa Nyamonge, unapajua?
Achana huko mambo ya Nyang'ombe, si Nyang'ombe huko mikoani, achana nayo. Nazungumzia hapa Dar es Salaam, umeshawahi kufanya kazi za mabaa?
Pade kitambaa cheupe Tabata. Chanika sasa buti ya mabaa. Wani pointi kote wananijua, mzee wa kuchaluka chalu chalu.
Hapo wewe utapaweza hapa. Utapaweza kwa sababu unahitaji mtu ambaye ana confidence. Na kikubwa ambacho ninachokitaka katika baa yangu, maswala ya mapenzi sitaki.
Tena sikufichi bosi, kwenye masuala ya mapenzi ndo sipendi kabisa yani. Mwili wangu kuchezea sitaki kabisa, sitaki. Nalinda usichana wangu bosi wangu.
Safi.
Mi kazi tu kuchaluka.
Safi.
Mna hapa ndo mgeni.
Safi. Na kufunda sasa. Kinachotakiwa kikubwa ni kuwa mtu ambaye unafanya kazi kwa uweredi. Si umeshanielewa? Mfano mdogo, mteja amekaa pale suka kukaribisha vichipsi vyake na umeenda umekula, haitakiwi. Hebu niletee hiyo glass kwanza hapo. Aula kautofya ya Arabi.
Bosi bwana.
Bwana.
Mbona bosi kama unachaluka?
Sicharuki kuhusuza glass unaweza?
Chalu chalu bosi, chalu chalu.
Kuhusuza glass unaweza?
Anaweza.
Unaweza. Elewa neno glass. Glass hapa anytime inatakiwa kuwa safi. Usafi wa baa yangu ni glasi. Unampelekea mteja bia, unamwekea na tishu. Sio mpaka mteja anataka kwenda chooni aanze kusema wewe Fatuma niletee tishu. Haitakiwi, tutagombana.
Na sisivunjike bosi.
Na isivunjike glasi. Ikivunjika glasi unaingia kwenye matatizo mengine.
Hivyo basi wewe unachotakiwa kukifanya kwenye masuala ya mshahara sasa, ondoa shaka. Mshahara hapa nalipaga 80,000.
Bosi nyingi, usema nini? Nyingi.
Lakini kwa jinsi nilivyokuwa ulivyokuwa mchangamfu nakupa 250,000.
Asante bosi. Bosi nyingi.
Bwana usiguse guse.
Asante bosi kwa kazi.
Umepata bwana.
Bosi bwana mchangamfu.
Wewe pia umechangamka, yani kama tuna miaka 5 kama tushazoeana hivi. Kumbe tumekutana leo leo.
Ah, bosi mchangamfu. Bosi nitapata kama yeye.
Anza kunywa. Usilewe sasa ukatukana wateja. Mpeni mbili, dada mpe mbili zingine.
Bosi mie tena. Mimi nikilewa ndo nakuwa mtamu mwenzio wewe balaha.
Au sikia bwana. Au leo nikupe ofu tunywe tu tukaweze chumbani tulewe wenyewe tucheze game.
Ya bwana bosi acha.
Aya.
Acha bwana.
Aya, ngoja naniwa. Boda. Hebu mletee chipsi kuku na kuku eh.
Ila si sawa Harmonize.
So Harmonize mayonnaise.
Mayonnaise. Unajua sisi tutuswazi.
Sawa sawa. Chipsi zile ile rujuruju au za pilipili?
Lelelele.
Isikauke.
Bwedo.
Una vitu vingi ongea naye mwenyewe.
Kaka, ilege. He. Mayai yasikauke sana. Pilipili usiweke kifua, kifua. Haya. Amenielewa. Ni kazi yani leo tu rafiki yangu ishakuwa kama sio kazi tena. Afu hata pia ningejua kama mzee yani ni Mpemba, si kuja kuomba kazi hapa. Yaani nakwambia apendi wanawake, lakini ukimwangalia vizuri ni mtu kama anapenda sana wanawake. Hii kwangu mimi itakuwa shida kwa sababu hapa ninavyojua mimi hapa nitamletea noma. Mapema hapa cha msingi nimwambie tu. Oya, anijie mshahara mimi mapema. Nikafungua hata genge. Kazi ishakuwa ngumu. Yaani hapa kwa kifupi kushakuwa kama kwa moto. Alafu kwa sisi, yani kwa mimi ninavyomuona hatutofika mbali. Hatutofika mbali.
Black Beauty tunakusubiria kwenye kikao.
Naam bosi.
Black Beauty.
Naam bosi. Mkojo. Una wasiwasi kweli na mimi bosi?
Haya jamani, familia kama mnavyoweza kuiona, tumepata ugeni hapa. Huyu ni mfanyakazi mpya, atakuwa ni sehemu ya familia yetu ya hapa Anglis Bar and Lodge. Bila kupoteza muda tumkaribishe aweze kujitambulisha. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Fatuma, ukipenda unaweza ukaniita Black Beauty. Hala.
Mashallah, jina zuri, Black Beauty. Black Beauty, karibu sana. Mimi naitwa Mshangazi na mimi ndo matron wa ile eneo. Mambo lele lele, karibu sana. Tufanye kazi. Huyu anaitwa Kibungu na ndo kaunta wetu hapa. Karibu sana.
Nani Kibungo?
Karibu sana.
Sio Kibungo, anaitwa Kibongo, yani Kibongo bongo. Umeelewa baba eh?
Bosi sio baba. Punguza uchangamfu. Mimi ni mama.
Exactly, ni neno tu kwa sababu limenikaa muda mrefu, tutalipokea. Kikubwa naona kusiwe na mambo mengi, ni ushirikiano. Mmekuwa mna tabia ya vijineno neno kwa wageni. Nyie kazi mnaendelea, lakini wageni wakija mnawatiatia maneno, kazi na washinda, wanaondoka, nyie mpo hapa hapa. Kwa hiyo sitaki tabia hiyo. Huyu binti wa watu mwacheni afanye kazi vizuri, mumpe ushirikiano katika kila kona, kila engo. Narudia tena jamani, sitaki maneno maneno. Umeelewa Kibungu? Umeelewa vizuri? Mshangazi, umenielewa vizuri?
Nimekuelewa bosi.
Mwacheni binti afanye kazi kwa bidii, afanye shughuli zake. Umeelewa Kibungu? Umeelewa eh?
Na hapo kwenye kukazia bosi nilikuwa naomba sisi kama wafanyakazi, si ndio eh? Yaani isiwe basi kama kule nilipotoka, maana niling'ata mtu meno. Yaani ugomvi wangu mimi unakuwa mkubwa.
Mbona tutisha tena Black Beauty jamani?
Ndio maana naomba sisi wenyewe kwa wenyewe tupendane.
Meno tena. Yaani usijali, sisi hapa tunapendana, hakuna shida kabisa. Na ili kufanya hapa pawe lele lele, Kwanza kabisa tushikamane na tuwe kitu hicho kimoja. Kwa hiyo Black Beauty, kuwa na amani kabisa. Hapa hamna meno wala ku.
Sawa, hakuna shida.
Kifupi tupendane.
Ndio hicho kikubwa ambacho mimi nafanyaje?
Sio wewe na yeye bosi. Sisi wenyewe kwa wenyewe wafanya kazi, si ndio eh?
Wala usijali.
Sawa.
Upendo upo wa kutosha.
Kwa kutosha.
Wewe tu.
Ni hivi. Hapa tuna ofa za kila mwisho wa mwaka. Tukifanya kazi vizuri mwisho wa mwaka nawachukua nawapeleka Dubai.
Jamani, Dubai. Dubai tena?
Dubai.
Shangazi nipe 5.
Tunaondoka.
Kibungo. Kibungo. Nipe 5.
Na mie basi.
Ah, bosi. Ah, bosi unanitikisha. Bosi bwana. Bosi.
Nadhani huna simu nzuri ya kueleweka. Sasa nitakununulia Bilnenga. Nakupiga ile yenyewe makomborelo ile.
Ah, bosi.
Kabisa.
Asante DJ.
DJ tena.
Asante, asante bosi.
Sawa.
Mimi zamani kwa MC.
Unaonekana tu matashtiti yako.
Umeona eh?
Una maneno ya kufyatuka.
Ndo nizoee.
Black Beauty, nimekuita hapa nataka nikwambie kitu. Unamwona ule bosi pale alivyokuwa anajishaua? Anajishaua sijui atakupeleka Dubai. Anajishaua sijui atakununulia simu. Hana lolote mwenzio. Mimi kwenye ofisi na miaka 9 nafanya kazi. Uongo wake ndio huo huo, lakini kubwa la kwake haswa, kila mfanyakazi lazima kwanza alale naye. Na akishalala naye ndugu yangu ndo umeisha. Visa vinaanza na kazi una.
Da. Eh bwana. Bonge wa mshangazi yani.
Black Beauty.
Kazi nyingine hizi yani. Nimejaribia sana yani. Nimeuelewa yani. Yaani hapa naponisema yeye hapa. Mimi sisikii wala sioni yani. Ila atajua tu kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa kiume, uvumilivu kuna muda utanishinda yani. Ah, kuwacha sio kweli.
Black Beauty. Wewe.
Ah. Kwa mbali.
Wewe ina maana mimi naongea hapa wewe unanielewa?
Nilikuwa mbali hodo.
Sasa unawaza nini wakati kila kitu nakuelekeza mimi hapa?
Hacha tu, yani nilikuwa mbali mwenzio wewe. Ila tu nisamee bure, nimekuelewa lakini.
Mimi nimekuambia hayo kwa sababu nakupenda, naona wewe unajitafuta. Katika kujitafuta wenyeji wako ndo sisi. Na aswa aswa akitoka bosi anaifuata mimi. Kwa hiyo kukupa mwongozo hapa mimi ni lazima nikupe mwongozo. Hapa jikaze tena ujishikilie kwake. Hamna lolote. Sasa ukitaka kujirahisi jirahisi. Utachezewa na utapita, hata wa mshahara wa kwanza utopewa.
Kuelewa bwana mshangazi.
Umeona eh?
Nimekupenda tu bure.
Nimekupenda pia, ndio maana nimekuja kukuambia haya yote.
Asante.
Sasa unisaliti kwa sababu mgeni ukambwabwajie.
Haya.
Mudumu? Mbona kumepooza hapa, hata mziki hakuna.
Jamani, umeme umekatika. Karibu kakaangu. Jisikie huko nyumbani.
Asante. Nipatie maji.
Maji ya baridi au?
Yes, ya baridi. Yaani ya baridi sana, maana na hii hali ya hewa ina support kunywa maji ya baridi.
Ndio. Sawa sawa, ni makubwa au ni madogo?
Nipe ya saizi ya kati, nisije ukanipa makubwa nikashindwa kuyamaliza bure.
Haina shida bosi.
Usisahau glasi.
Aya, karibu bosi wangu.
Haya haya. Lakini binti, samani.
Ndio kakaangu.
Inaonyesha wewe ni mgeni hapa eh?
Mimi ni mgeni.
Maana mimi nikija hapa waga siulizwi unatumia nini. Tuachane na yote.
Ndio.
Unaweza ukanipatia namba yako?
Namba hapana kakaangu. Utakuja kuniharibia ugali wangu, utakuja kuniharibia kazi yangu kwa kweli. Maana bosi wetu si hataki, ila kakaangu. Yaani maji tu kakaangu na naomba namba. Je, ungenunua Hennessy wewe? Si ungetaka figo yangu wewe?
Wewe, sikiliza. Niitie bosi wako.
Sawa. Bosi! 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 Kia Mungu. Nyie ndo nitafute nyie.
Vipi jamani?
Hivi bwana mkubwa, sasa hivi umebadilisha utaratibu.
Waje?
Kwa nini unatia pini kwa wafanyakazi wako wapya?
Pini gani? Wewe nimekutia pini wapi wewe?
Nataka namba.
Mambo ya namba unajua nanyi sikilizeni bwana. Sisi tunahangaika, tunaenda mikoani huko Masingida, tunaenda Morogoro, tunaenda Mwanza, tunaenda Tanga.
Tunaenda kuchukua wadada tukiwaleta hapa wanafanya kazi ndani ya wiki tu, mnawachukua mnajifanya mnawaoa, alafu mnawatelekeza hapa, na sisi tunakuwa tuwapoke, tunachoka bwana.
Sikiliza wewe. Ningetaka kunywa bia, ningeenda nyumbani. Mnatutolea hao mabinti kuja hapa kwa sababu hiyo. Mimi nina uwezo wa kuchukua kreti nzima nikakaa nyumbani nikanywa. Nakuja hapa kwa ajili ya mabinti. Umenisikia? Sasa sikiliza. Sikiliza kwa makini.
Nasikiliza.
Nina kreti hili kwa ajili yako.
moja Ah bana.
Ni ikiwezekana na kuongezea la pili.
Kwa sababu ya namba tu.
Namba. Alafu pia ikiwezekana nina 200,000. Sasa atachagua anywe vinywaji vya 200,000 ama nimpatie keshi.
Ah, bosi mimi sasa mpa tu.
Ah. Kwani usinywi? Chukua bia basi.
Ah, mimi leo hapana bosi.
Ah, mimi ndo mwenye bai. Kunywa, lewa, changamka. Mimi napenda vibe yako. Mna vibe changamke. Alafu we binti, nimegundua una nyota kali sana. Nyota yako ndani ya masaa machache tumefanya biashara kubwa. Watu wanaitana, watu wanataka namba. Haya, ushokota 200,000 hapo. Kwa umechukua 200,000 kakutumia pale?
Hapana. Lakini waga nauzaga, lakini kwa leo hapana.
Uongo bwana, si 200,000 pale umetoa namba?
Kantumia 20,000 tuwezi amini bosi.
Acha uongo bwana, mimi hela sitaki.
Najua hii ni yangu kwangu mimi, lakini huwezi amini tajiri yangu. Amenitumia shilingi 20,000 tu.
Ah. Anyway, sasa mimi na idea hapa. Sababu tushafanya biashara vya kutosha. Tutoke tukatafute sehemu tule tupumzike. Tule.
Kwa saizi bwana bosi hapana. Tungevuta vuta kidogo muda. Kwa sababu ulisemaje mwenyewe? Tunaangalia na wateja. Mpaka akifika kama saa 8 tuko nao, saa 4 ya usiku eh. Saizi bosi ndio saa 9 tutoke kweli.
Unasemaje wewe?
Ah, wenzangu tunaona mimi sio bwana.
Bwana sikiliza bwana. Twende sehemu tukatulie tulie afu baadaye tunarudi bwana. Shida ni mimi si ndo tajiri.
Na nisamehe bwana bosi siwezi. Huyu bwana atanoma huyu. Takuja kumtia cha ukapi huyu. Afu anijui vizuri huyu mwanangu. Mimi sio kishenzi yani. Mimi mwanangu anapoletea huyu pigo zake na mimi tofauti. Tamletea noma muda wote. Yaani leo hii day one aishi. Nikipata laki tu ninamanua. Namtia cha ukapi. Alafu uzuri mchongo si nishaujua. Mchongo namba tu. Mimi natoa namba tu. Mimi mchezo wa kucheza na namba. Alafu mimi nitamuonesha. Mimi lazima nimlete usela.
We binti, chunga akili yako.
Karibu baby.
Asante sana, nashukuru mpenzi wangu.
Hizi ndo sehemu zangu mimi za kujidai.
Ila naona inaonekana ujambo, maana machimbo yote unayajua.
Kawaida tu. Vipi? Unakula mdudu?
Kama kawaida.
Ha? Je, utapenda kutumia na ndizi ama na ugali?
Ingekuwa na ugali ingekuwa poa sana.
Na ugali eh? Okay. Sawa.
Baby, kama nilivyokuambia, nimekubaliana na kila kitu kwa ajili ya kakaangu. Maana hana kazi, yupo tu mtaani. Na wewe ndo mtu wa kunisaidia. Na niko tayari kwa chochote utakachoniambia. Ukinisapoti tu kakaangu kupata kazi.
Sawa. Wewe usijali kwa hilo swala. Kaka yako kazi amepata. Ile ofisi mimi ni ya mjomba wangu. Simu hii anaingia ofisini. Na cha kuongezea labda tu awe tayari kufanya kazi. Sio tunamtafutia kazi afu mtu mwenyewe hayuko tayari kufanya kazi.
Sawa, mimi nitashukuru sana ukifanya hivyo.
Au sio?
Utakuwa umetisha sana.
Basi swala hilo limeisha. Unajua sehemu kama hizi ukija na mtoto mzuri kama wewe, wahudumu hawataki kufika mezani kabisa yani. Mhudumu! Waiter!
We Black Beauty, usikii kama wateja huko wanaita? Auone kama sasa hivi muda wa kazi? Hebu nenda kahudumia wateja.
Tumbo linajisikia linaniuma.
Ushaanza uvivu na unajua kabisa kama bosi hataki uvivu. Fanya kazi, kilichokuleta hapa ni kazi.
Nisamee tu shoga yangu, nisaidie basi mara moja.
Kazi ishakushinda.
Tumbo, tumbo. Saidia shuga tumbo.
Yuko mbali au?
Ah, wivu tu. Sio unaona niko na mtoto mzuri hapa.
Maana hata hivyo nina njaa baby.
Unajua sehemu kama hizi, wakiona tu una mtoto mzuri kama wewe, mhudumu utaita mpaka basi.
Karibuni, niwasaidie nini?
Unajua dadangu nimeita muda mrefu sana. Sema naomba tuletee mdudu nusu, afu nitengenezee na ugali.
Na vinywaji je?
Ungeleta chakula kwanza. Kinywaji tutakuagiza.
Baby unajifanya mjanja wewe. Naona na vyumba viko hapa hapa. Ila mimi sina shida. Kikubwa ni kakaangu apate kazi.
Usijali mpenzi wangu. Hilo tu limeisha. Mtoto mzuri. Kazi yule amepata.
Wewe we Nyashi, kwani unachukulia wateja?